Ukimtazama nyumbu vizuri, ana muonekano au sura za wanyama saba tofauti. Angalie vizuri, muonekano au sura za wanyama saba tofauti. Tazame sura yake, mtazame panzi. Pembe zake mtazame nyati. Angalia sura yake vizuri, amegeuka huku, unaweza ukaiona.
Cha Simba.
Tazama mkia wake, mtazame farasi. Hiyo ni tatu. Milia milia yake mtazame pundamilia. Nywele zake za mgongoni mtazame farasi, mtazame pundamilia pia. Nywele za shingoni mtazame simba dume ambaye ni kijana kijana bado, tunaziita mens. Lakini mwili wake ulivyo sloping body, miguu ya mbele mirefu, ya nyuma mifupi. Mtazame fisi. Fisi.
Sawa.
Hapo kwa haraka haraka nimetaja muonekano saba tofauti. Wanasema ni zero brain, lakini mimi huwa nakataa. Kwa sababu huyu ni mnyama pekee kwanza mwenye uwezo wa kuzuia mimba, ikimaanisha kwamba anapofikia wakati wa kuzaa, miezi 9 imetimia, ana uwezo wa kuzuia mimba kama mazingira hayako salama kwa mtoto kuzaliwa.
Kwa nini? Okay.
Ikimaanisha kama hakuna maji, kama hakuna malisho, lakini usalama haupo, ana uwezo wa kuzuia ile mimba kwa muda wa siku moja, saa nyingine mpaka miezi 2.
Nikajua nitumia iPad.
Nilijua na majira.
Na ndio maana wanazaliana kwa muda mmoja, wakati mmoja wote. Mara nyingi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu unakuta ndo muda nyumbu huwa wanazaliana kwa wingi. Kwa hiyo mnyama ambaye anapenda kuangalia maisha ya mwanae baada ya kuzaliwa, huwezi ukamuita mjinga. Anafikiria maisha ya mwanae.